Kwa jina naitwa Saidi Fundi, ni afisa msimamizi wa uchaguzi kata ya Buguruni. Hapa tupo kwenye kituo cha shule ya msingi Hekima ambao tuna vituo 10 kwa ajili ya uchaguzi ambao tunafanya leo. Pili, mwitikio tunashukuru kwa wakazi wa mtaa Malapa wamejitokeza kwa wingi kuja kuitumikia au kuja ku practice hii haki yao ya kidemokrasia kwa ajili ya kuja kuchagua viongozi wao. Tunashukuru mwitikio ni mzuri sana. Pia hali ya usalama pia iko vizuri. Mpaka sasa bado watu wanapiga kura kwa usalama bila shida yoyote. Changamoto hiyo ya kwamba majina hiyo ipo kwa sababu mtu anaweza akafika, kwa sababu pale tulipojiandikisha ndio pale ambapo tulipopigia kura. Kwa hiyo naona mtu anapokuwa anakagua jina lake asipoliona, huwa tunamuelekeza labda umekosea, kaangalie kituo cha pili. Na wakienda kuangalia wengi wao majina yao wameyakuta na wamepiga kura. Kanuni na mwongozo zinasema zoezi la kupiga kura linaanza saa 2 na kufunga mwisho saa 10. Kwa hiyo tunategemea ikishafika saa 10 mpaka saa 12, saa 1 basi tunakuwa tumeshapata tayari matokeo ya uchaguzi wetu.
Jina langu naitwa Mwamtolo Alfani Mzomoke. Mimi nimeridhishwa na kupiga kura, hakuna matatizo wala nini, hakuna vurumai, unaingia tu unapiga kura unaondoka nyumbani. Mimi naona ni umuhimu wa kupiga kura, lazima nije kupiga kura kama ni haki yangu ya msingi. Sikutaka kuipoteza haki yangu ya msingi.
Mimi naitwa Ramadhani Abdalla Ngubi, ni mgombea wa ujumbe wa serikali ya mtaa Buguruni Malapa. Mimi nimegombea kwa nia nzuri, lakini nimeuangalia uchaguzi una kasoro ndogo ndogo za kiungwana na nini, lakini kasoro ni zipo, lakini tunashukuru Mungu kwamba hajapigwa mtu kofi, ni matatizo tu madogo madogo. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu tu kwa hiyo, ila nawahusia tu wananchi wajitokeze waje kupiga kura. Serikali imeandaa ulinzi, kila kitu kipo.
Mimi naitwa Mwalimu Kiduma Mageni. Mimi ni msimamizi wa uchaguzi wa manispaa ya Kinondoni. Leo tarehe 24 mwezi wa 11 2019 ndio siku ya uchaguzi kama ilivyotangazwa na mamlaka ya uchaguzi, na sisi hapa tunayafanya uchaguzi katika mtaa wa Mikoroshini katika kata hii ya Ndugumbi. Tuna jumla ya wapiga kura waliojiandikisha 6179 tunaotarajia wakifika wote kupiga kura. Na tangu asubuhi tumefungua kituo saa 2 asubuhi na kitafungwa saa 10 jioni. Kwa kweli nashukuru wananchi wengi sana wamejitokeza. Tangu saa 2 hapa kulikuwa na mafuriko ya wananchi. Pamoja kulikuwa na kamvua mvua, lakini wananchi wengi sana walijitokeza kupiga kura. Wananchi walikuwa wanafika, wanasoma majina yao kwenye mbao zetu za matangazo pale. Wakishasoma anajua anaenda kituo gani, kituo namba 1, 2 mpaka 13, anakwenda anapiga kura. Msimamizi wa kituo anamuelekeza namna ya kupiga kura. Tunafanya uchaguzi wa wajumbe wa kamati ya mtaa kundi mchanganyiko, ambapo tuna wagombea wa Chama cha Mapinduzi watatu na mgombea mmoja wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo tunapiga kura kupata washindi watatu ili kuweza kukamilisha. Mgombea mwenyekiti wa mtaa wa hapa wa Chama cha Mapinduzi alipita bila kupingwa, na wale wajumbe wa kundi la wanawake pia walipita bila kupingwa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa baada ya uchaguzi huu sasa na wenyewe watakamilisha mtaa wao. Lakini kwa mitaa yetu mingine 105, unajua hapa tuna mitaa 106. Mitaa mingine 105 ya manispaa ya Kinondoni, wagombea wa Chama cha Mapinduzi walipita bila kupingwa kwa sababu mbalimbali. Aidha vyama vingine havikuweka wagombea kabisa, au kuna wengine vyama viliweka wagombea lakini wakawa wamekosa sifa, au waliwekewa pingamizi na mapingamizi yakakubalika, au wagombea wengine wengi walijitoa. Kanuni inatuelekeza kama mgombea mwenyewe akiomba kujitoa kwa sababu zake anaruhusiwa. Kwa hiyo walioomba kujitoa pia tuliwaruhusu, lakini katika mtaa huu tunashukuru wagombea wa Chama cha Mapinduzi wamebaki pamoja na chama cha ACT.